Niguse.
Usipige kelele, sawa?
Acha bwana.
Afande Hamisi. Jambo afande.
Simama hapa hapa.
Anaenda wapi kwani? Mbona aondoki?
Nimesema simama.
Mama yake huyo aondoki.
Unasimama hapa hapa.
Huyu aondoki. Anaondoka wapi?
Mama, usinipelekeshe. Mimi sio mwanamke mwenzio, umeelewa?
Twende kule. Acha bwana, acha.
Wewe letea vitu vyako
Nini?
Acha bwana, acha.
Unadhani inauzwa? Inauzwa.
Hebu kwenda bwana ubakaji wa
Sasa niende.
Acha bwana.
Kibweni darajani.
Hebu tulia kule.
Anakunisha kwa sasa
Nenda kule bwana. Nenda kule. Nenda kule.
mimi sasa hivi niko Vijibweni darajani.
Aende wapi? Acha. Haendi popote. Simama hapa.
Huyu si yupo anamuelezea.
Simama hapa.
Bwana wewe.
Unakuja kunigusa. Gusa hii uniform uone. Mama unampeleka wapi?
Bwana, yupo yule pale kaka yake si
Nakuuliza unampeleka wapi?
Kuna watu wamekuja hapa
anasubiri.
Kaka yake ndo nani?
nyumbani.
Sasa mimi kanichukua.
Afande Angelo. Afande Angelo. Kuna mwanajeshi hapa kopra amemgomesha na huyu kaka anakuja kumsukuma.
Hajamgomesha, nimemgomesha mimi hapa. Ndio mama yake nimesema hivi.
Umemgomesha wewe ndio mama. Sawa. Kaka yake ni mwanajeshi kopro, yuko hapa anasema haendi.
Huyu hamwezi kumchukua, wamekuja wawili kumchukua.
Umeona? Kwa hiyo wanachodai wao wanataka kumchukua kumpeleka kituoni.
Wewe njoo afande, njoo. Wewe funga hapo kituo njoo.
Nikawaambia taratibu zinafahamika.
Yeye pia anaita jeshini. Arabi tunayo na ni mwizi. Yeye ndo anamfungia kituo na mamake anasema haendi popote.
Huyu hapa kuna
Wamempigia huyo mwanajeshi.
mimi.
Anasema mimi ni mwanamke.
Wamempigia simu. Kuna askari hapa amekuja.
Wewe kaka, mfuate afande. Niacha hapa.
Ambayo inatakiwa itunze faragha, itunze siri za wateja, ihakikishe mawasiliano ya wateja yametunzwa, yanabaki siri. Inakuwaje kampuni hii inashiriki kufanya surveillance, kutoa siri za mteja ili auawe? Kwa Michael Clifford alianza kuchunguza hiyo, kwa ndio kazi yake, na amechunguza akachunguza. Nazungumza haya ni ya 2007, ya 17. Tumeyajua jana. Kwa akachunguza, akapelekea mabosi wake taarifa ya uchunguzi wake. Mabosi walipoona kwamba huyu jamaa amefanya uchunguzi, sasa hii kitu inaweza ikatuharibia, baadaye wakamwachisha kazi. Hii kesi inayoendelea London ni kesi ya ajira. Michael Clifford ameshtaki hiyo kampuni mama ya Tigo kwa kuachishwa kazi kwa sababu ya kufanya uchunguzi wa Tigo, wafanyakazi wa Tigo Tanzania, kumsaidia Magufuli kumpa location na mawasiliano yangu ili nishambuliwe. Kwa alifukuzwa, na ndio maana kuna hiyo kesi. Imekuwepo tangu mwaka 2019. Hii miaka tangu 2019 mpaka juzi walikuwa wanapambana juu ya hii kesi ifanyike hadharani watu wasikie, au ifanyike faragha watu wasijue kilichofanyika. Mahakama ya Rufaa ya Uingereza finally ikatoa hukumu kwamba hii kesi ina mambo mengi muhimu yenye umuhimu kwa umma. Unapoua watu, hilo sio jambo la siri. Unapoua viongozi wa kisiasa, wapinzani wako wa kisiasa, hilo sio jambo la siri. Kwa mahakama ya rufaa ya Uingereza ikatoa uamuzi kwamba hii kesi isikilizwe hadharani ili watu wajue mambo yaliyofanyika. Sasa imechapishwa, taarifa hii imechapishwa mara ya kwanza jana. Mimi nimeifahamu siku marehemu Ali Kibao alipouawa. Nilipata hizi taarifa na nimezipata kwa sababu mnamkumbuka Bob Amsterdam, yule wakili wangu alinipigia simu akaniambia nimetumiwa taarifa na mawakili marafiki wa hapa mjini, Wameniambia kuna kesi inaendelea mahali inamhusu yule mteja wako aliyeshambuliwa. Kwa nikamwambia Bob Amsterdam fuatilia, na akapeleka mawakili wake kwenye hiyo mahakama. Kwa hiyo tumepata nyaraka ambazo zipo mahakamani na ushahidi uliotolewa na Mark Clifford, Michael Clifford, pamoja na ushahidi ambao Millicom, kampuni mama ya Tigo, imeutoa. Kwa kifupi, ushahidi wa Millicom hawajakanusha hata kidogo kwamba walifanya kazi ya kumsaidia Magufuli kumpa taarifa za kuniua. Hawajakataa hiyo. Ila wanasema tulimwachisha kazi tu kwa sababu ya mambo mengine, sio kwa sababu ya hiyo taarifa, sio kwa sababu ya taarifa ya uchunguzi wake. Kwa hiyo Millicom hawapingi kwamba walimsaidia Magufuli kufanya nini? Kunifanyia upelelezi ili nishambuliwe, ili niuawe. Sasa jana nimesema baada mawakili wamefuatilia, na jana kwa mara ya kwanza The Guardian ya London imechapisha hizi taarifa. Sasa ndugu zangu, hii habari ni kubwa sana. Tunapata sasa mwanya wa kuwajua waliohusika na waliowawezesha. Iko hivi, kesi bado inaendelea. Ndio kwanza imeanza kusikilizwa hadharani. Huyu bwana Michael Clifford anaendelea kutoa ushahidi, na matumaini yetu ni kwamba ataeleza mambo mengi zaidi. Lakini muhimu zaidi, amesema kwamba katika uchunguzi wake aliandaa ripoti ya maandishi aliyowapa waajiri wake. Kwa kuna ripoti ya maandishi mahali fulani katika mafaili ya Tigo hapa mjini, labda waichome moto, na wakiichoma moto watatueleza sawa sawa. Unanielewa? Wakiichoma moto itabidi wachome mambo mengi sana moto. Kwa tutapata huo ushahidi ambao Tigo inayo, na vile vile tutailazimisha Tigo ituambie ilikuwa inawasiliana na kina nani, nani aliyeomba, nani wa serikali ya Tanzania aliyeomba mawasiliano yangu yafuatiliwe masaa 24 kwa siku. Tigo itabidi wataje majina, nani aliyewaambia, lini. Wamesema kwamba walikuwa wanatuma hizo taarifa za mahali niliko kwa njia ya WhatsApp. Baadaye serikali ya Tanzania ikawaambia wa delete hizo WhatsApp. Kuna utaalamu mkubwa sana dunia hii wa haya mambo ya mtandao. Mimi sina, mimi mwanasheria mdogo tu. Itabidi wataalamu watuambie kama kuna uwezekano wa kuretrieve hayo mawasiliano, lakini itabidi tuambiwe majina, na itakayotuambia majina ni Tigo. Ni Tigo. Sasa kampuni mama siko Uingereza, tutaanza nao.
Kiwapeleka kwenye mahakama za Profesa Juma hapa, si mnafahamu Rostam Aziz alisema wanapigiwa simu hivi wana, Hatutaenda kwenye mahakama za Profesa Juma, tutaenda Uingereza. Millicom ina ofisi Uingereza, ina ofisi Luxembourg, ina ofisi Stockholm, Sweden, ina ofisi Florida, Marekani. Nafikiri makao yake makuu ya dunia yako Florida. Tutakwenda huko waliko na majeshi ya kutosha ya wanasheria wa kimataifa. Hii inahitaji wa kimataifa zaidi. Na tukienda huko nimewaambia walianzishe. Leo nimezungumza na Bob Amsterdam, nimemwambia una mamlaka kamili ya kulianzisha. Kulianzisha dhidi ya Millicom Tigo na dhidi ya serikali ya Tanzania. Dhidi ya Tigo na dhidi ya serikali ya Tanzania. Sasa hatujazungumza madai ya mapesa. Nafikiri yatakuwa mengi sana. Nafikiri yatakuwa mengi sana. Hatujajadili bado, ila nafikiri yatakuwa mengi sana. Tigo na kampuni mama yake na serikali ya Tanzania. Na serikali ya Tanzania huwa hailipagi madeni bila shuruti. Huwa hawafuati sheria bila shuruti. Tutawashinda kesi, alafu tutasubiri hizo ndege huko zinakoruka. Huko zinakoruka. Nimesema hatuendi kwa mahakama za Profesa Ibrahim Juma. Tutakwenda kule ambako ikija ndege tu, hii ndege ya serikali ya Tanzania wanayo. Tunaelewana? Lakini muhimu zaidi ya mapesa, tunataka tujue ukweli. Nani aliyetoa amri ni uwawe? Watuletee ushahidi, wamseme wao. Nani aliyewaambia Tigo wanifuatilie? Tunataka majina na vyeo. Kama walilipwa, kama Tigo walilipwa, watuambie walilipwa kiasi gani. Si kampuni ya biashara. Tunataka majina ya wahusika. Wahusika wa Tigo, wahusika wa serikali ya Tanzania. Tunataka tujue hawa wanaitwa ambao wameitwa watu wasiojulikana kwa miaka 7 ni kina nani? Ni kina nani? Imani yangu tutawapata. Na namna ya kuwapata ni kushughulika nao kwenye hizo mahakama waliko, ambako serikali ya Tanzania haiwezi ikapiga simu.